Ya mchezo wao kwa ajili ya kumkabili mwingine. Kwa hiyo nadhani mpaka hapo tayari tuko katika nafasi hiyo, lakini cha ziada zaidi ni namna ambavyo pia sasa hivi Yanga imekuwa inafunga magoli. Kwa maana yake inaweza ikawa inatugarantii kwa kiasi fulani, tunaweza tukaona mchezo ambao unaweza ukaisha na magoli. Si mchezo ambao unaweza ukawatasa. Kwa asilimia kubwa ni mchezo ambao unaonekana utaenda kutoa magoli, kwa sababu Simba ndio timu ambayo inaongoza kwa kufunga magoli mengi kwenye ligi, inafahamika.
Yeah.
Lakini hivi karibuni Yanga imekuwa na yenyewe inafunga sana sasa hivi magoli zaidi ya moja, yani maana yake mbili, tatu wamekuwa wanafunga.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo inatuonyesha kwamba mchezo wa kesho tunatarajia kwamba huenda ukawa una magoli. Miongoni mwa watu ambao wanawania top scorer wapo katika upande wa Simba.
Yeah.
Unamzungumzia Boko, lakini watu ambao wamecreate matop assist pia wapo ndani ya Simba.
Kagere. Ndio.
Unazungumzia kina Chama, unazungumzia Miquissone.
Ndio.
Hii form ya hivi karibuni ya Bernard Morrison unaiona amekuwa na assist, mchezaji bora wa mwezi actually kwa upande wa Simba, si ndio?
Yeah. Mashabiki ndio.
Yeah, kwa hiyo unaona kabisa vitu kama hivyo vinaendelea ku happen. Lakini kila mmoja anafahamu form ambayo yuko nayo sasa hivi Yacouba Songne.
Yeah.
Unaona jinsi ambavyo anafanya. Deus Kaseke hapa kidogo form yake imedip, lakini hajadip kiuchezaji ila kwenye kufunga. Maana kipindi cha nyuma kidogo ulikuwa unamwona na pia kwenye scoreboard kila kwenye karibia kila mechi. Sasa hivi kilichopungua kidogo tu ni kufunga, lakini ile tunasema impact yake
Ana impact.
Kasi yake.
uwanjani kiuchezaji bado iko pale pale. Kwa hiyo you never know, labda anaweza akakumbuka viatu vyake vya ufungaji kwa siku ya kesho.
Na Jojobu, nikiongezea kidogo hapa, umemtaja Yacouba Kaseke, Simba nao pia kule umewataja. Feitoto tunamwona hivi sasa Mwalimu Nabi amempandisha juu, anacheza nyuma ya mshambuliaji na ameonekana pia kuwa na impact kubwa sana katika mechi za hivi karibuni.
Yeah, amekuwa kama afungi ana assist.
Yeah.
Kwa hiyo naye tegemea kwamba unaweza ukakutana na impact yake kwa siku ya kesho. Kwa hiyo unaweza kuwa unaona Fei anaenda kukutana na one of the best defensive midfielder kwa sasa hivi kwenye ligi pia, Tadeo Lwanga.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana anasema tuko guaranteed ya kupata good match kwenye mchezo wa kesho, lakini sioni kama utakuwa ni mchezo tasa kwa sababu wachezaji wengi wa front line ya hizi timu zote mbili umeona sasa hivi wamekuwa wanafunga. Mimi nilizungumza habari ya Yacouba Songne pamoja na Deus Kaseke. Umenikumbusha kuhusiana na fomu ya Faisal Salum sasa hivi jinsi ilivyo. You never know. Una mchezaji kama Saido ambaye naye huaga anakuwa na brilliant moment zake. Kwa hiyo Kisinda anakuwa na decisive moments zake za kuassist kama hivyo.
Kisinda ndio.
Kwa hiyo inaweza ika happen kesho. Kadhalika hakuna mtu ambaye afahamu namna ya ubora wa Simba kwenda mbele. Unazungumzia anaweza akawa Boko, anaweza akawa Mugalu, anaweza akawa Kagere. Yote kati yao anaweza kaanza na ukawa na imani ya kwamba anaweza kascore.
Yeah.
Lakini watu ambao wanacheza nyuma ya striker, unazungumzia Morrison, unazungumzia Miquissone, unazungumzia Chama, unaelewa ubora wao jinsi ambavyo ulivyo. Kwa hiyo mimi binafsi yangu natarajia kwa asilimia kubwa mchezo kesho hauwezi kuwa mchezo tasa. Lakini licha hivyo tu, tafuta bila bila ya mwisho Simba na Yanga kwa miaka hivi karibuni, unaweza kuwa unaitafuta kidogo kwa tochi. Mechi iliyopita ilikuwa 1-1. Msimu ule uliopita kulikuwa na 1-0, kulikuwa na 2-2, si ndio?
Ndio.
Mechi ya FA msimu uliopita ilitoa magoli 4, 4-0.
Ndio. 4-1.
4-1, sure.
Ilikuwa 4-1, ndio.
Okay, ukirudi msimu wa nyuma yake pia kadhalika ilikuwa ni hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa hivi tumekuwa tunaingia kwenye dabi, imekuwa very entertaining.
Ndio.
Kwa maana ya kwamba kunakuwa kuna kufungana. Kwa hiyo mimi binafsi nataraji kesho naweza nikaona mchezo mzuri zaidi.
Kwa hiyo kesho kuna mtu anaweza akatoka analia.
Yeah, possible kwa sababu hiyo itatokana na nini? Kitakachoamua nani atafungwa mchezo wa kesho ni nani atamlazimisha mwenzie kufanya makosa mengi kwenye eneo lake la ulinzi, na ni nani atakuwa makini kwenye kutumia nafasi chache ambazo zinaweza zikapatikana kwa siku ya kesho. Kwa hiyo hivyo vitu ndio vinaweza vikaamua nani atamfanya mwenzie afanye makosa mengi katika eneo la ulinzi na nani atatumia vizuri nafasi chache zitakazopatikana kwa siku ya kesho, sababu game kama hizi nafasi pia zinakuwa ni hafifu. Kwa hiyo nafasi zinazopatikana lazima ziwe utilized kwa kiasi kikubwa, kwa 100% tuseme. Kwa sababu tunasema kwenye script ya mpira, ukishindwa kutumia nafasi unazozipata, tegemea unaweza ukafungwa au ukapoteza mchezo, kwa sababu mwenzio anaweza akatumia nafasi ambayo akaipata. Kwa hiyo nani atafungwa, hiyo itategemea sasa na nani atatumia kwa usahihi nafasi ambazo
Sure.
Sawa, umezungumza ndani ya uwanja Mwanaidi pia. Mwanzoni tulianza na Almasi Kasongo. Kuna mambo ya msingi sana ambayo pia tumemuuliza swala zima la namna mashabiki watakavyoingia, na tayari ametoa ufafanuzi kwamba kila kitu kiko vizuri sana.
Kabisa.
Pengine Jobu, tahadhari gani ambayo unaitoa katika namna moja ama nyingine, kwa sababu tayari kuna wale ambao waliingia katika mechi iliyopita, ndio vile tena sasa wamekuja kwamba wataingia na end card zao zile ama tiketi zao za mechi iliyopita.
Tahadhari gani unaitoa? Maanake wakati mwingine varangati hizi lazima kidogo tuzungumzie hili bana. Sio tukaanza kupigana vikumbo pale.
Varangati huenda ikatokea kwa sababu siwezi kujua watakuwa na require kitu gani hasa kesho.
Ndio.
Okay, unaweza ukawa uko na N-card, lakini system kuna muda mwingine tunasema muda mwingine mashine inaweza kawa accurate, muda mwingine inaweza kawa inaccurate.
Ndio.
Kwa hiyo kwa wale ambao itatokea inaccurate, nini kita happen? Ulimuuliza hilo swali nadhani Kasongo, na akakwambia kwamba wamejiandaa kwa zile ambazo zitakuwa na matatizo.
Yeah.
Ndio.
Kwa nadhani sijui kama wamejiandaa kwa namna gani, kwa sababu hajaeleza namna ambavyo wamejiandaa, lakini natumai watakuwa wamejiandaa katika positive way, kwa sababu kuna mtu labda yes,
Ndio. Ametaja hapa masuala ya usalama pia wanahusika na ile zoezi zima la kutazama tiketi watu kuingia uwanjani, kwa mujibu wa Kasongo kwamba kila kitu kimekwenda vizuri na endapo itatokea changamoto hiyo basi watajua namna ya kusovu. Sasa katika kusovu hapo mimi natoa tahadhari tu, tusije tukaanza kupigana pigana virungu pale. Maana huwa inatokeaga virungu. Lazima ili
na
Tahadhari muhimu.
tuzungumze.
unajua bila hata Kasongo kuzungumza kwamba vimekamilika kwa 100%, ni kwamba vinapaswa kuwa vimekamilika.
Ndio. Ndio.
Yaani hata kama Kasongo asingesema, lakini vinapaswa kuwa vimekamilika kwa sababu mchezo ni kesho.
Ndio. Ndio.
Huwezi ukasema mchezo ni kesho afu bado kuna vitu havijakamilika leo.
Ndio.
Yaani hiyo haiwezekani. Tutakuwa na shida katika swala la kiutendaji. Of course kila kitu kitakiwa kiwe kimeshakamilika, even hata kuanzia jana kila kitu kilikuwa kimekamilika, mnasubiri masaa. Lakini hata ukikamilisha leo sio mbaya. Kwa hiyo tuna expect kwamba, na kila mmoja anafahamu, sidhani hata kama kuna mtu yeyote ambaye yuko nyumbani kwake sasa hivi anahisi au kwa namna yoyote inamjia hisia kwamba kuna kitu hakiko tayari kuelekea kwenye mchezo wa kesho.
Ndio.
Hata yule anaenda kuingia kesho, leo hii tayari kashajiandaa, kwa maana kwamba kama ni kiingilio chake, kama ni hela yake, kashapanga hata hesabu zake za budget, kesho anaendaje, anarudije na kila kitu kashafanya.
Ndio.
Kwa hiyo actually ni usiku wa deni ambao tunasema ukawi kukucha. Kila kitu kinapaswa kiwe kimekamilika.
Sawa, lakini pia tahadhari imetolewa kwa wale ambao watahudhuria kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa COVID. Na hiyo tu ni ukifika pale unatakasa mikono, unavaa barakoa wakati wote utakapokuwa ndani. Na hii ni taarifa ambayo pia imetolewa leo na bodi ya ligi.
Ndio.
Kwa hiyo kwa ambao utaenda uwanjani, chukua pia tahadhari dhidi ya COVID. Sawa. Bado tuko na wewe, lakini pia tuwashukuru sana sana Tigo.
Ya, Tigo ndio vile tena kama ambavyo wanatupa fursa, wewe ukitumia tu masuala ya kutoka benki, masuala ya visa haya, kuna bonus ambazo pia wanakupatia ukituma 50,000 pale unapewa bonus 20,000.
Yeah.
Kwa hiyo kila kitu kinakwenda vizuri. Sasa ili muamala uweze kucheza vizuri zaidi, Mwanaidi na Jojobu hapa na msikilizaji ambaye anatusikiliza, ni kubonyeza tu, sinafahamika ile ama wewe menyu yako iko tofauti na hii ya Tigo Pesa, nyota 150 nyota 50, kuna hiyo hapo.
Tupe mambo. Ile ile. 01.
Lakini sasa katika masuala haya ya ndio Mwanaidi bwana, mbona
Nyota 150 nyota 01 unakwama wapi Paulo?
unajua kuna kitu kimeingia hapa, nikasema vipi tena, vipi tena, nataka nitaje menyu gani sasa?
Kikakuvuruga. Hivi bwana wewe.
Twende kazi.
Nyota 150 nyota.